Mishra amelazwa hospitalini baada ya wafuasi wake na wale upinzani wake Allan Kosgei kuzozana. Mgombeaji huyo alipata majeraha shingoni na tumboni huku daktari wake akisema yuko katika hali sawa kufikia jioni hii. Kulikuwa na madai kuwa Mishra na wafuasi wake waliwashambulia wafuasi wa Kosgei kwanza. Meneja wa kampeni za Mishra Joe Kirwa amefutilia mbali madai hayo huku upande wa Kosgei ukisema hakukuwa na haja ya Mishra na wafuasi wake kufika katika hoteli ambayo walikuwa wanapanga mikakati ya kampeni zao, kwani makao makuu ya kampeni za Mishra yako karibu na hoteli hiyo. Hata hivyo, mshirikishi wa chama cha Jubilee katika sehemu hiyo ya Uasin Gishu amekashifu tabia hiyo.
Had about 10 people who strategized his campaign, and as they were planning, they were ambushed by a group of one of our opponent, Allan Kosgei.
Surprisingly today morning when we come to our place of meeting, tukakuta Mishra mwenyewe amejiintrude kwa hoteli yetu. Tukashangaa maajabu gani haya? Mishra mwenyewe anakuja kwenye tumefanyia mkutano for one month ago. Tukajaribu kumweleza kwa lugha safi, tunataka tuanze mkutano, akakataa, hakutaka kwenda. Maajabu moja inakaa alikuwa amejipanga na watu na wafuasi wake watupike vita. Sasa maajabu moja tulipojaribu kuambia mzee atoke, inakaa kuna mmoja wao alikuwa anawaalert wakuje. Penye walikuja watu wetu walichapwa, hata sasa hivi wamelazwa kwa mahospitali mbalimbali.
Hii kampeni tumeanza kufanya kwa muda mrefu tukifanya kwa usalama, lakini saa hii vile imebaki siku 3, ameona pengine ataweza shindwa, anaanza kuleta vita kwetu, na sisi ni watu wa kupenda amani.